Salama sana.
Hii ni wakati mwingine ambaye sasa nilikuwa nataka kuzungumza tu kuhusu content. Ya kwanza, mimi nataka kupatia hii serikali onyo.
Na inaulizwa si kwa
Tafadhali waelewe kwamba tuliandika katiba 2010.
soko or any
Na hiyo katiba kuna article 19, kuna article 33, kuna article 19 ya information, right to information. Kuna article 33, right to expression. Kujiongea, niongee ile mambo ambayo iko katika akili yangu, na hiyo ni haki katika nchi yetu.
The question is very pertinent.
Kuna bwana mmoja wa Wajir, huko kuna raha Wajir huko mahali ambaye watu walishindwa kuchimba maji na iko 6 feet.
Why is it that Kenya has so much, yet there's nothing that is
Yeye amekuja na bill ambaye anataka kupinga mambo ya content creators.
the same issue, they raise it even here in the platform. Because in the current, the Minister of
Anasema kwamba ifanywe auditing, iangaliwe wanaongea nini.
Mr. John Mbadi, the expert, the so-called expert that was
Kwa nini unaongopa ikiongelewa kama unajua unaongea kitu ambaye ni wazi?
the expert has even let the cat out of the he has categorically said
Mimi nataka kuambia hivi, tuna haki ya kuongea. Article 33 ya katiba, Constitution of this country, ina haki ya kuongea. Unastahili kuongea mambo yote ambayo unahitaji, mambo yote ambayo yanafanyika.
per second in the last a lot of information that
That's why tunasema kwamba hao watu wa social media wako kazi, na ile kazi ambaye serikali ya Kenya imewakanyangia vijana kwa hakuna kazi, hao wakaamua wafanye hiyo kazi, na hiyo kazi hakuna mtu anawalipanga, wanajitolelea.
even be seeing the impact.
Wakipata chochote sawa, wakikosa sawa, wakipata sympathizer wanunulie chai sawa, na wewe unaona ubaya na tunakulipa.
Even the small one, the micro, we are not. So
Hakuna kitu kingine ambayo unafikiria, unakaa the whole 3 years, ile kitu ambayo ameona ni ya kuzima watu wasiendelee kuongea. Hii ni mambo ambayo yamepitwa na wakati, na unastahili uelewa kwamba yamepitwa na wakati. Angalia ukiwa parliament utakuta kwamba kuna TV ya KBC na KBC Sambazie Citizen na wengine.
it is a matter of yangu ni ngapi,
Ukiongea parliament tunakuona.
to the highest of
Kwa hivyo tafadhali, mkijaribu kuizima hiyo, hata mtasema finance bill ilikuwa afadhali. Tutawapata hapo na ile kichapo tutawachapa, hamtasahau milele. Amina. Msidhanie kama mko mbali sana Nepal ambaye walileta ujinga kama hiyo. Walikuwa wanachapwa, president akaenda mbio na nao ma MP kila mtu atembelewa kwake. Msidhanie kama mko mbali nao, wale ni watu kama sisi na walichoka nao na watu wao kama vile ambaye tumechoka na nyinyi. Kusema hilo kweli ni vile ambaye tujawahi kuwaambia ukweli, hatutaki story yenu kabisa kabisa, kwa sababu hamna adabu.
Must I know someone for me to get a passport? Something that it is entitled
Imagine wewe unataka vijana wakae bila kazi, bila kazi, hatutaki story iongelelewe yoyote, na una expect kwamba tuwe na nchi utawale kwa giza.
and your privileges in this country that are as you are the
Hiyo utawale ya giza ni ya shetani.
all those kinds of
Na mimi nawaambia kwamba believe me or not, mimi sikuangi wa kamera, lakini I'm ready.
but for your information is a loan, which means you shall pay the rate of employment.
Ni afadhali nikufe nikiwasaidia. Nihakikishe ukweli, hao content creators wanaendelea na kazi yao, na ustahili kuwauliza swali kwa sababu ni katiba yetu imeturuhusu na tuandika katiba bila ambayo tunataka kutawala.
You always brag ya kwamba economy is, but you ever taken a bus from Nairobi to Mombasa, the speed the
Hiyo mambo yako ambayo unataka kutawala kivyako utatawala na huko kwenu, lakini hapa hutatawala.
all the way to Machakos,
Hapa kama ni hivyo tutapatana na wewe, na hata hiyo Wajir utakuwa ukikumbuka kwamba uliyekuwa mbunge.
So where is this economy that you brag about It is not concentrated in this hotel in Nairobi. Outside this hotel, there's no economy.
Hao ambao unawapatanga pale professional center wakisubiri card wakunywe chai parliament, usidhanie kama hawakuwa mbunge, walikuwa mbunge kama wewe, na kwa sababu ya tabia yao mbaya wamejikuta nje.
And in these hotels, this same economy is controlled by and they are very selfish. You take a bus don't just around
Kwa hivyo tafadhali, nimewatahadharisha na nimeonya serikali ya Kenya, serikali ya Kenya ijaribu uwezekanavyo i avoid kukaa na wajinga kama hao.
these are
That's why kila wakati tunajaribu kuwaelezea kwa mitandao, kwa TV na kila mahali, ili waelewe kwamba hiyo story yao hatutaki.
Before your might get corrupted.
Mungu awabariki na awape nguvu.
Before your might get corrupted, can you act right?
Asante.
Behave right? Set standards before your might get You are the future Please set a precedent.
Ongea nini? Wewe unaongea nini? Kwanza ndio ujifunze kuongea. Hebu tukuulize, unaongea nini?
Whether you are in any kind of work, there are Gen Zs who are For a long time,
Sasa mtu uongee basi.
Imetosha?
our mothers were being watched by the
Baba, imetosha?
because they could not buy a cup of tea for something.
Imetosha?
So you are Gen Z, you are nurse, you are police, you are, can you demonstrate what you are preaching?
Tunaenda bunge. Oh.
Naenda bunge kweli.
But don't mix towards wine or water then take wine
Sasa naona msimamo wewe. Unaongea
Eh?
on the ground.
Oh, baba uko mzee
So
kidogo tu.
Oh, kidogo tu.
Wanasema kitu? Wanataka kukaa pale. Mimi bana niko na pesa net ndio inanisumbua.
Ile hata nikunywe chai.
Kuna nini nini unatakiwa
The cooperation between Kenya government and IMF, why does it continue despite us having water? Yet these people, they have the water. Know whether the money is going to rise in the right way. It boils down to corruption. Corruption in the white man's world is called lobbying. In our local language, it's called kidogo. So there are people who have personal interest in those IMF. There are people who have personal interest in those IMF. It all boils down to what is corruption. Call it lobbying. Those people then call it lobbying.
Hamkukata yangu.
That's call it.
Ai ai ai, mumeharibu.